Nimekuja kuwaona ndugu zangu wa Mvumi, ndugu zangu wa Rudewa, baada ya hili jambo ambalo limetufika jana. Katika siku nzima ya jana tumepewa maelezo ya kiini cha tatizo lenyewe, lakini jambo kubwa kwanza kabisa ni kuja kupeana pole. Kama tulivyoona zaidi ya nyumba 220 zimekwenda na maji, na nimepata bahati ya kwenda kuiangalia nyumba ya bwana nani pale, Mohamed Majasho, Mohamed Twaibu. Na sasa lazima tuje tuambizane sasa, maana tunataka pia tuchukue tahadhari kwamba tukio kama hili lisije likatokea tena na likatusababishia hasara kubwa. Lakini awali ya yote, kwanza lazima tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mnajua kama jana wakati tumekaa tulikuwa tunaandaa utaratibu wa mkoa wa Morogoro kupeleka misaada na michango ya watu wa mkoa wa Morogoro kwa wenzetu wa Manyara. Kama mnavyojua huko umepita mtihani mkubwa. Maji kama haya yalipokata njia, yamepasua mlima kule, yameshuka na matope. Kwa hiyo ilikuwa kama ingekuwa mtihani kama ule wa wenzetu kule, hapa ambapo tumeona alama za maji yalipoishia jana, mengine yameishia dirishani pale kwenye nyumba ile kule. Kwa wenzetu yalikuwa maji kwa matope, kesha matope yale yamebeba na vitu vingine vingine ambavyo matope sasa akishaondolewa ndio tutajua kama kuna nini ndani na hivi. Sasa sisi kwa kiwango chetu bado tunasema alhamdulillah, wenzetu wamepoteza watu wengi, Mungu awarahamu. Sisi tumepoteza watu wawili, mtu mmoja hapa na tupata taarifa ya mtu mwingine tena. Sasa kwanza tufanye tathmini. Nimekwenda pale kwenye chanzo cha tukio. Taarifa niliyopewa ni kwamba maji yamekata pale kwenye kona ya ule mto. Uwezo wa kukata pale na kubomoa njia ya maji unatokana na kuanza kumomonyelewa udongo pale pembeni kwa muda kidogo. Sio tukio la siku moja, hata siku moja. Na ndio maana kila siku tunaambizana, jamani, jamani, kwenye hii mito weka mita 60, usilime, usifanye shughuli za kibinadamu pale. Unatengeneza udhaifu mule kwenye kingo za Mwenyezi Mungu. Sasa tunaambizana haya maneno alafu inaonekana kwamba hatutakiani mema. Lakini hata pale ukienda, nimekwenda na mainjinia hawa wa barabara wa kadhalika wa ardhi wapo, nimekuja nao wote wamesema vile vile. Sasa pale padhaifu, na yakipiga maji mengine patazidi kuchimba zaidi. Kwa hiyo nimekuja nao hawa, maji yakipungua pale waende wakaniambie ufumbuzi wake wa haraka ni nini. Ufumbuzi wa haraka wa namna ya kwanza ni kupasua kwanza pale ili tubadilishe mkondo wa maji, yapungue nguvu ya kuja kupiga pale kwenye kingo, yapite katikati, yaendelee na safari yake kuliko yote ambalo kwa hapa sasa hivi tunataka tuchukue hatua. Kwanza ni kuendelea na muagiza mkuu wa wilaya afanye mawasiliano na wakuu wa wilaya wenzake majirani, na waagiza wataalamu wakina injinia wapo hapa, niko nao. Injinia wa RUWASA yuko wapi? Nyosha mkono. Huyu ndio injinia wa mkoa wa maji. Injinia wa TARURA yuko hapa? Yule ndio injinia wa mkoa wa mabarabara TARURA. Injinia mkuu kabisa wa mkoa wa Hezron yuko wapi? Yuko wapi? Haya, sasa lazima tutengeneze mawasiliano na wenzetu.
Bwana maji, bwana TARURA, bwana umeme, mkuu wa umeme mkoa wa Morogoro, meneja wa mkoa wa Morogoro, nyoshe mkono wananchi wamuone. Yuko wapi? Ah, sawa. Na wataja hawa kwa sababu ili muone kwamba serikali kwanza imekuja kujipanga kwa ajili ya kurudisha hali yote kwenye hali yake ya zamani. Moja, pale ambapo umeme umekatika kwa sababu ya nguzo kuanguka na nini, niliambiwa jana kuna nguzo ama zimeanguka ama zimeingia udhaifu. Tukisema nguzo imeingia udhaifu, maana yake pamoja na kupigwa na maji inaweza haikuanguka, lakini inaweza kuanguka wakati wote. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, hii si jambo la masihara. Mkiona kwamba hii nguzo inapita hapa inaweza ikatuletea balaa, msiiguse. Maana wapo wenye uwezo wa akili tofauti na sisi wengine, akiiona ile nguzo imeanguka na yeye anaenda kuitia mkono. Ukienda ukiishika, sipate kukwambia, binadamu unageuka mshikaki hapo hapo. Tusichezee hizo nguzo zimeanguka. Nitampa mwenyewe injinia wa umeme atoe namba yake ya simu pale ambapo pana dharura, haraka wao waje warekebishe hali. Ya pili, injinia wa maji, nimeona pale, umeona kuna mabomba ya maji yameumizwa pale. Utatoa namba yako tujue pale wote ambao walikuwa wanapata huduma ya maji, ambapo sasa maji yale hayapatikani tena, basi watu wako wapewe taarifa haraka, waje waokoe hali na tujue na tuambiwe kwamba hali hiyo imefanyiwa kazi. Lingine, watatu wa barabara TANROADS, TARURA yuko wapi? Ehe, TARURA wilaya hapa yuko wapi? Umekuja sawa. Maelekezo yangu pale pote ambapo barabara imekatika na wananchi wamekosa mawasiliano, muende haraka mkabaini tunafanya nini ili kuwarudishia. Kwa hiyo nimetangaza vitu vitatu: umeme, maji na watu wa TARURA. Tumekubaliana. La mwisho, kuna hasara ya kubwa ambayo watu waliokuwa wanaishi kwenye hizo nyumba na nini wamepata. Siji kukusemeni uongo hapa, waze comedy. Kwa hiyo tunajua tunakuja kujenga hizo nyumba zote, hapana. Lakini jambo la kubwa kabisa la haraka ni kuangalia mahitaji ya haraka ambayo watu wanahitaji kwa wale walioathirika. Sasa nataka nijipange ifuatavyo. Kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya mavazi, kuna mahitaji ya malazi. Kwa hiyo tunaenda kuchukua orodha ya wale watu wote walioathirika, kwa sababu tunachangishana tu humu humu ndani, na naomba tuhurumiane. Wewe ukijiona wewe haukukumbwa na dhoruba usisogee, wacha wale waliokumbwa na dhoruba. Kuna mtu kila kitu kimeondoka, hana blanketi, hana shati, hana nini. Sasa kama tumeleta vinguo vya kujifunika na godoro na vijiunga kidogo na vijisukari, na wewe unaenda kupiga foleni pale pale, na wewe mwathirika, wakati nyumbani kwako bati liko sawa, kila kitu kiko sawa, hata maji yenyewe hayakufika. Sio sawa. Nasema hivi kwa sababu jana wamekamatwa vijana wanne. Wakati watu wanahangaika kufanya kazi ya kuokoa maji, wao wanaingia ndani kupiga vitu vya mule kwenye nyumba. Nimepata mimi hizo taarifa. Na kuombeni, haki ya Mungu nasema na Mungu ananishuhudia, hakuna mtu mbaya kama huyo, kwa sababu hatuwezi sisi tukawa tunakaa kuokoa maisha yetu, wewe umekaa unasuka dili ya kuingia ndani kuiba dishi, sijui kuiba nini. Sasa mimi nakuombeni, bahati nzuri au bahati mbaya, wenyewe mnawajua, lakini nikikwambia muwataje sasa hivi hapa, hamuwataji. Mnaogopa kurogana, mnatishiana. Sasa nikwambieni, Kwenye wilaya pana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mwakilishi wa rais ndani ya Kilosa, anaitwa Shaka Hamidu Shaka, huyu hapa. Baada ya huyu hakuna mwingine hapa. Sasa anayeogopa kumtaja mtu hata kumtaja yeye, basi ina maana anachosema ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama.
Nimesikia kutoka kwa mwananchi aliyemalizia juu ya genge la wahalifu ambalo nadhani hata jana kwa mara ya kwanza sisi kamati ya ulinzi ndio tumeligundua, sababu hata wao wenyewe wakati wakiokoa hakuna mtu ambaye tulisikia kelele za mbalimbali na hapo hapo tukaweza kuchukua hatua za haraka kuweza kudhibiti hali hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani hizo ni taarifa muhimu ambazo tulikuwa tunazihitajia, na OCD yuko hapa na OCS yuko hapa. Niseme tu jeshi la polisi wilaya hii ya Kilosa liko kwenye operation, tunakwenda karibia mwezi mzima sasa hivi, wanakwenda na operation ya kudhibiti wahalifu lakini na ukamataji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo nadhani hilo tutawasiliana na wahusika, lakini hata mimi mwenyewe ili tuone sasa namna gani ambavyo tunaweza tukashughulika na hao wahusika. Tulisikia tu jana zile kelele zikisema kwamba nyumba hiyo ndiyo nyumba ambayo inahifadhiwa hivyo vitu, lakini hatukuwa na taarifa kwamba kulikuwa na mwendelezo hapo kabla kwamba hizo shughuli zilikuwa hazikifanyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali ya wilaya ipo na vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa, vimesikia. Niwaahidi kwamba hilo tunakwenda kulishughulikia.